Mtazamaji, karibu katika simulizi nzuri kabisa iitwayo Simama. Msimuliaji wako ni mimi Anna George. Nikiwa na umri wa miaka 29. Nilikuwa nahitaji na natamani niweze kuwasaidia wazazi wangu. Na nilitamani sana kuwafanyia vitu vitakavyoweza kuwapa furaha, amani na upendo. Cha ajabu sikuwa na uwezo hata wa kumnunulia mama yangu kitenge au kanga, sembuse baba yangu kumnunulia suti. Jambo hili liliniumiza sana kichwa. Kama kilimo nilifanya sana na shughuli mbalimbali nilijihusisha. Lakini kilichopatikana kilikuwa ni chakula tu na si kama utajiri kama nilivyotarajia. Nijikuta nakata tamaa na jitihada zangu katika kilimo na shughuli mbalimbali zilipungua. Imani yangu kuwa Mungu anatuona maskini nayo ilitoweka kabisa. Jamani, acheni wazazi waitwe wazazi jama. Unaweza kuficha siri ukajifanya hujakata tamaa. Na sio kila mtu anayecheka na kufurahi hana matatizo, hapana. Bali moyoni watu tunatembea na matatizo mengi sana. Siku moja baba yangu aliniita chumbani kwake, alikuwa yeye pamoja na mama. Nilisogea na kuvuta kigoda kukaa na kuwasikiliza kwa umakini kabisa. Wazazi wangu waliniambia, "Mwanangu, macho yetu sisi wazazi wako yameona kitu moyoni mwako. Umekata tamaa mwenetu. Umekata tamaa ya maisha. Ni haki yako mwenetu kuyatazama maisha yako. Ni mtu mzima sasa. Na si vizuri sisi wazazi wako kuona unatazama maisha ambayo tumeyaona kabla yako. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, na kama mama yako atakuwa na kukueleza baada ya hapo ujifikirie mwenyewe. Mwanangu, kabla ya kukata tamaa, fikiria kwanza utukufu wa Mungu aliyekupa hiyo miguu, mikono na macho, ikiwa vyote bado ni imara kabisa. Mwenyezi Mungu hakukupa hayo macho ili utazame maisha kuwa ni magumu, bali uzitazame fursa, kisha miguu itembee na mikono itende. Huyu Mungu ambaye umekata tamaa ya kumtegemea akakupa na akili, na ili uone maajabu yake akakumba wewe mwanaume. Maana ungekuwa mwanamke ungekuwa ushaolewa na kuondoka nyumbani, au labda ungekuwa mjini huko na ungekuwa hujui nini maana ya maisha magumu. Mwanangu, una miaka 29 sasa, na mimi baba yako nina miaka zaidi ya 70. Mama yako ana miaka 40 na kitu, lakini tunatabasamu. Wewe mwanangu umekata tamaa hata bado hujaoa. Mwanangu, baba yako nilisoma darasa la 5 la zamani kabisa. Mwalimu wangu mmoja aliwahi kunipa msemo unaosema, ikiwa huwezi kupaa basi jitahidi kukimbia, na kama kukimbia imekuwa mtihani basi jitahidi utembee. Ukichoka kutembea basi hatua ya mwisho ni kutambaa. Lakini yote juu ya yote, kamwe usije kusimama. Fanya lolote ambalo litakupeleka mbele na sio kukurudisha nyuma. Mwanangu, una deni kubwa, tena deni kubwa sana mwanangu. Hakuna maisha rahisi mwanangu. Kila maisha yanakuja kwa hatua. Ulijaribu uvuvi au ulijaribu ufugaji? Kuhusu hilo utaniuliza mtaji wa kufanyia ufugaji utatoa wapi? Na sitakujibu mwanangu. Lakini nitakuambia tu ni sawa na pesa ile ile uliotumia kununua jembe lako la kwanza. Namaanisha kuwa kila kitu huanza kidogo kisha huwa kikubwa. Hakuna kitu kilichoanza na kuwa kikubwa tu. Na usipende kutamani vikubwa bila kujua wale waliovikuza walivipata kwa ugumu gani.
Mwanangu, najua hata mama yako angeweza kusema haya nayosema mimi, na hapa nayasema kwa niaba yake. Unajua mwanangu, Watanzania wengi tuna tabia ya kudharau fursa, na baada ya hapo anatokea tajiri anazitumia hizo fursa, na sisi tunakuwa wateja wake. Kile kidogo tulichonacho anakichukua tena. Ukiweza kunitukana mwanangu, nikikwambia uanze kukaanga mandazi hapa kijijini, lakini ungenikumbatia. Ikiwa nimekuambia kuanzia leo kile kiwanda cha kutengeneza mandazi ni cha kwako. Maisha hayana miujiza mwanangu, na kama ni miujiza basi baba yako nimeisubiri sana, na sasa sijapata muujiza wowote. Nilichelewa kweli kugundua katika maisha na jitihada sio miujiza. Hivyo mwanangu, una miaka 29 sasa, wewe bado hujachelewa. Vijana wengi sasa wameketi vijiweni wakiweza kuhimili kununua paketi za sigara, lakini bado wanalalamika maisha ni magumu sana, na zaidi wanaitukana serikali eti haiwajali hata kidogo. Huwa najiuliza, hao vijana walitaka Ikulu ijengwe kijiweni na ndio watambue kuwa serikali inawajali, ama walitaka yule mbunge wao aje ashinde nao vijiweni, awe anapiga nao swaga wiki nzima ndio wajue serikali inawajali? Mwanangu, simaanishi kuwa eti serikali imekamilika kwa asilimia zote, lakini sasa ukishajua serikali haikujali, basi ebu jijali mwanangu. Umeteleza mwanangu na umeanguka, lakini nakuona kijana unajitambua sana. Mimi na mama yako tunakuombea sana. Simama, simama mwanangu, simama sasa, simama, anza upya ili uanze kutembea. Ukimaliza hilo utaweza kukimbia na hatimaye utapata unavyovihitaji. Nakutakia usiku mwema mwanangu. Tambua kuwa mimi na mama yako tunakutegemea sana na tunasikitika sana ukikata tamaa. Simama mwanangu, simama sasa, simama tena. Yote juu ya yote, kamwe usije kukata tamaa mwanangu. Mtazamaji wa SAVP TV, natumaini mpaka mwisho wa tamati ya simulizi hii utakuwa umejifunza namna halisi ya maisha na mikakati katika kufanikiwa na kuacha kukata tamaa haswa katika maisha au kwa kile kitu ambacho unakipambania. Msimuliaji wako wa simulizi hii nilikuwa ni mimi Anna George.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.